Ndugu zangu Kahama, mmefunga kazi leo. Yaani kwa kweli Kahama natarai baba tukubali.
Mji wa Kahama ni mji wa kibiashara na uchumi wake unategemea madini. Mji huu una uchimbaji mkubwa unaofanywa na wawekezaji wakubwa na pia wapo wachimbaji wadogo. Katika mkutano wa hadhara uliofanyika mjini Kahama, Rais Magufuli akazungumzia shughuli za madini, akieleza dhamira yake ya kutaka Watanzania wanufaike na rasilimali ya madini waliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Moja ya dhamira hiyo ni ya kutaka mchanga wenye madini ufanyiwe uchakataji hapa hapa nchini badala ya kuupeleka nje ya nchi.
Kila mahali unapogusa kwenye madini yetu haya, na nataka niseme wazi tu, utatoka kwenye mitambo hii ya madini yetu unakuta ni Tanzania tu ndipo tunasafirishaga michanga kwenda nje, na tunaambiwa ni michanga, na wakati wa kurudi ile michanga huwa hatuioni, inapita kwenye barabara zetu hati inakwenda kusafishwa. Nataka wakati wa utawala wangu hakuna mchanga utakao kwenda nje kusafisha. Wajenge viwanda hapa hapa. Na bahati nzuri wanaposafisha ile wanakwambia titanium, copper au zinki, process yake ni ndogo mno, wanatumia kitu kinachoitwa boiling point. Wajenge finance zao hapa, vijana wetu wapate ajira hapa, wasafishe hapa madini. Tutajua titanium ni kiasi gani, zinki ni kiasi gani, lead ni kiasi gani, copper ni kiasi gani. Tanzania tupate pesa. Tumechezewa vya kutosha. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Tanzania ninayoitaka. Eneo la Shinyanga ni eneo la madini kila mahali, lakini wachimbaji wadogo wadogo wanapovumbua kuna madini, wameshakuja wakubwa wanasema ni eneo lao. Wakati wa kuvumbua wamevumbua wadogo wadogo, yakishapatikana tu rubohira biza kama tare. Nimeshatoa maelekezo kwa waziri wa nishati na madini, wakishavumbua wananchi wa kawaida hilo eneo wanapewa wao kwa ajili ya kubinafsisha. Haiwezekani sisi wa Tanzania tukawa wa kukimbilia magwangara tu. Dhahabu ni yetu, na saa nyingine hata tunaibiwa. Huo ndio ukweli, wala hatuwezi tukaficha. Nataka katika haya masuala ya madini, madini yaweze kusaidia Watanzania wa kawaida. Tanzania tuna madini ya kila aina, tuna gesi. Kuna madini ambayo hata nchi nyingine hawana. Juzi pamevumbuliwa gesi inaitwa helium, wengine wanaita inert gas, wengine wanaita noble gas, wengine wanaita stable gas. Iko kwenye nchi mbili tu duniani. Tanzania imepatikana. Tuna madini ya tanzanite yako Tanzania tu. Tuna graphite, tuna kila kitu. Lakini Tanzania imekuwa ni shamba la bibi. Tutaweka mikakati mizuri, kama ni sheria tutazibadilisha ili madini haya yaweze kuwanufaisha Watanzania, hasa Watanzania maskini. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Kwa hiyo kwa kila mikakati ninayoitumia na ninayoifanya, ndugu zangu wana Kahama, mjue wapo ninaowaudhi. Kila hatua ninayoichukua wapo wanaoudhika, ni wachache sana, na mimi nimeamua kudili nao mpaka mwisho. Nina uhakika na ninyi mnakubaliana na mimi, hao wachache waliokuwa wanatunyima rasilimali za Tanzania nishughulike nao mpaka mwisho wa dunia. Ni lazima tujenge Tanzania mpya. Tanzania ni yetu na Mungu ndiye alitupa Tanzania. Ndiyo maana kila mahali ninapokwenda ninawaomba ndugu zangu mniombee.
Ninafahamu mzigo nilionao, ninafahamu shida iliyopo mbele, lakini kwa sala zenu na kwa maombi yenu na kwa umoja wenu tutafika. Nasema uongo ndugu zangu? Wangapi wataniombea? Wangapi wataniombea tena? Wangapi mara ya mwisho mtaniombea jamani? Kahama oye! Ninafanya haya kwa niaba yenu. Ninafanya haya ndugu zangu wa Kahama kwa niaba ya Watanzania. Ndiyo maana mimi kwangu ninasema Tanzania kwanza, vyama vyetu nyuma. Tanzania kwanza, vyama vyetu baadaye. Siasa nzuri ni kwa Watanzania kula washibe. Niliomba kuwatumikia na mimi nimesema nitawatumikia kwa moyo wangu wote. Na kwa yoyote atakayekuwa anajaribu kunikwamisha nitamshughulikia kweli kweli, kwa sababu anataka kunichelewesha kipindi nilichopewa na wananchi wa Kahama na Watanzania kuipeleka Tanzania mpya. Kampeni zimeshakwisha, sasa ni kazi. Haiwezekani nchi yetu kila kampeni inapoisha inakuwa kila siku ni kampeni. Watu mtalima lini? Watu mtaenda lini shambani? Tunataka kampeni inapokwisha, na ndio maana huwa inatolewa miezi miwili au mitatu. Tunazunguka wengine uongo wa kila aina, kutukanana kila siku. Ukishaisha uchaguzi ni kazi. Ndio maana nawaomba ndugu zangu wa Kahama mniunge mkono, muunge mkono serikali niliyoiteua. Kwa madisi waliokuwepo walikuwa 139, wamerudi 38. 101 wote wapya. Wakurugenzi walikuwa 186, wamerudi 60. 126 wote wapya. Na ni kila mahali, si kwa marasi, si kwa mawaziri. Nimetengeneza baraza dogo. Nataka nitengeneze nchi ya kisasa. Tumechoka kuwa tunaomba misaada na misaada yenye masharti. Nataka sisi tuwape misaada wanaokuja kuomba huko, kwa sababu sioni sababu ya kutokuwapa misaada wao. Nchi ni tajiri, ina ardhi kubwa tu, unaweza ukalima chochote.
Pamoja na kuzungumzia suala la madini, Rais Magufuli pia akazungumzia masuala mengine yenye lengo la kukabiliana na kero zinazowakwaza wananchi, yakiwemo kuondoa utozaji.